Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF imetupilia mbali shauri la mapitio ya uamuzi wake wa Januari 9 mwaka huu kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans lililowasilishwa na Feisal Salum Feitoto. Kamati hiyo imekutana Machi 2 mwaka 2023 kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo, ambapo baada ya kuwasilishwa hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali. Aidha, sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo Jumatatu ya Machi 6 ya mwaka wa 2023, kama ambavyo taarifa imeweza kutolewa katika siku ya leo. Feisal Salum Feitoto amefeli tena katika shauri lake la leo. Hakuna kilichobadilika katika eneo hili, na mwisho wa siku ni kwamba kamati bado inaendelea kuthibitisha kwamba yeye bado ni mali halali ya klabu ya soka ya Young Africans. So kinachobaki hapa ni mambo mawili tu bila shaka. Feisal Salum kurejea kambini, si ndio eh? Kwa maana kwenda kujiunga na Young Africans ama kupeleka shauri lake CAS, kwa maana ya mahakama inayosimamia masuala ya usuluhishi michezoni, ili kuangalia kwa namna gani anaweza akaipata haki yake katika eneo hili. Bana, ili jambo mwisho wa siku limetolewa maamuzi
Hivi mimi najiuliza kitu kimoja. Tunaweza tukashare kidogo. Hii issue ya Feisal na Yanga. Feisal anataka nini kwenye mkataba? Yaani kwenye mahitaji yake. Anataka kuondoka, si ndio?
kwa mujibu wa mama na msimamo wa familia.
Anataka kuondoka.
Yes, anataka aondoke, yani hana furaha.
Aha. Shauri limepelekewa kwenye hiyo kamati, si ndio? Wao wanaangalia nini? Yaani wanaangalia mkataba kama una mapungufu au wanaangalia nini?
Manake mkataba, kwa sababu mkataba lazima uangaliwe katika mizania yote.
Yaani kama kuna kipengele kinaruhusu mchezaji kununua mkataba, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ndo hicho ambacho hata awali kilikuwa kinaangaliwa na leo ndo hicho hicho kimerudiwa, si ndio? Binafsi mwenyewe sikutegemea kama kutakuwa kuna mabadiliko. Kwa sababu ingekuwa labda inatafutwa uhalali wa mkataba wa Feisal kama ni mchezaji halali wa Yanga au sio wa Yanga, inawezekana tungekuwa tunaangalia ama watu wangetegemea mabadiliko kama ambavyo ilitokea kwa Bernard. Nadhani kwa Bernard Morrison pia iliisha hivi hivi kama ambavyo hii inaonekana kuisha.
Ya. Ya, na bahati mbaya, na
Kamati ilitoa majibu, Yanga wakaenda kasi, kaisha hivyo hivyo.
bahati nzuri au mbaya pia katika msimamo hata uwe wa uhalali wa mchezaji. Maanake unajua unapo saini mkataba, maana yake kwanza inakupa nafasi ya wewe kutambulika rasmi katika nafasi yako ya ajira kwenye sehemu fulani.
Yeah.
Mapungufu pia hilo ni jambo jingine.
Jambo jingine, na ndicho kitu ambacho pia kinatazamwa. Ingekuwa ni issue labda inatafutwa kwamba Feisal labda alivyoondoka Yanga, tuseme labda akakutana akapigwa nyundo faini kubwa labda na klabu si nini, inawezekana tungetegemea mabadiliko kwamba wamepitia, wameona bana Yanga walimpiga nyundo kubwa, walimwambia alipe milioni 20, wamempunguzia zimekuwa 10.
Yeah.
Lakini kama ni issue tu ya Feisal na kwa namna mkataba wake ulivyo, ni ngumu sana tofauti na huruma. Na ukiangalia pia kwenye sheria za FIFA kwenye masuala mazima ya kimkataba, yani ukivunja mkataba wakati ligi inaendelea, kwa kuna makubaliano ya pande zote mbili, yani iko wazi.
Iko wazi.
Lakini pia ikiwa katikati ya ligi mambo yanaendelea, kuna vitu ambavyo pia vinaangaliwa. Labda mchezaji sasa alipwi stahiki zake, ana miezi mitatu hajalipwa, anafanya kazi gani sasa? Bora aondoka akapambania maisha mengine. Sasa ndo Yanga ambapo wanapokuja wanasimamia kwamba Feisal si hatujamlipa muda gani, majibu yanakosekana. Yaani Feisal una muda gani hujalipwa? Si nalipwa. Sasa ndo ugumu ambapo unapoanzia. Nadhani asubuhi Kimwaga alizungumza vizuri sana. Akasema Sadio Mane alikuwa analipwa kidogo, lakini walikuwa wanabishana na waajiri wake, anamwambia jamani, mimi nataka mniongezee nini? Mpunga. Alivyoona hawezi kumuongezea akaondoka.
Alisubiri mkataba wake umalizike na akaondoka.
Alisubiri mkataba ulivyoisha, ameenda Bayern analipwa 300 na Mohamed Salah alivyoona mkataba wake unaelekea kuisha, ulikuwa unaisha nadhani mwishoni mwa msimu huu, akatikisa akasema mimi naenda zangu Madrid, na wakala wake akasema mchezaji ataondoka kwa sababu maslahi ni kidogo na Salah alikuwa kwenye kiwango bora.
Katikisa kiberiti pia.
Liverpool amempa mkataba na kula 350, ndo mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi kunako klabu ya Liverpool.
Kabisa.
Tafasiri yake ni kwamba Feisal kinachomwadhibu ni kile kile tu kwamba staili ya kuvunja mkataba imekuwa ya tofauti.
Yanga Yanga wanayo haki Kimwaga. Mchambuzi mkongwe huyu, mdau pia wa soka, Edo ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Anasema ushauri wangu Yanga wakutane na Feisal na kuangalia namna ya kuvunja mkataba. Fei angekuwa na mawazo tofauti angekuwa ashabadili muda mrefu sana, si ndio eh? Mwanadamu anaweza kughafirika siku mbili tatu, lakini sio miezi mitatu. Yanga waangalie namna ya kunufaika na maombi ya Fei. Hapo Yanga watakuwa wameshinda mara mbili. Wameshinda ishu ya mkataba wake, lakini pia watapata pesa. Fei atashinda kupata nafasi ya kucheza soka tena katika klabu nyingine anayoitaka. Mambo ya CAS naona hayana maana yoyote. Kwa mujibu wa Wikipedia, Fei alizaliwa Januari 11 ya mwaka 1998. Yanga wao wameanzishwa Februari 11 ya mwaka 1935. Yanga wamemzidi Feisal Salum miaka 63. Kwa umri na uendeshaji wa taasisi hakuna mchezaji mkubwa kuliko club. Busara itumike, na akasema case closed. Kimwaga, unakubaliana na hiki ambacho amekizungumza Edo kwa maana ya busara, kwa sababu Yanga wana haki? Unadhani kuna haja ya busara kutumika katika eneo hili kama ambavyo maamuzi mengi zaidi ya masuala yetu yamekuwa yakiamuliwa?
Swala la busara kwangu mimi naweza kaweka pembeni kidogo, na kitu ambacho mimi binafsi ambacho naweza kusema ni kwamba inabidi tu mchezaji aweze kuangalia namna ambavyo atarudi Young Africans na kuweza kuendelea kukipiga katika klabu hiyo. Mkataba wa Feisal unamalizika Mei mwaka 2024, nazungumzia mwaka unaokuja huu hapa. Ukiangalia Feisal ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza mashindano makubwa sana ya kimataifa, kwa maana ya kwamba CHAN kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, CHAN pamoja na African. Mwezi huu hapa timu inakwenda kujiandaa na kuingia kambini kwa kabili Uganda. Lakini pia kuja kutazama Feisal ndio kuna kitu kwa nazungumzia ile asubuhi ya Sadio Mane, mkataba wake unamalizika Mei 4, akija kambini akipiga atavuna pesa nyingi tofauti na hichi ambacho kinaendelea, pengine Young Africans wakatumia busara kumwachia. Lakini mkataba ukiisha akaondoka na anaondoka kama mchezaji ambaye yuko huru na mwisho wa siku anavuna pesa nyingi kutokana na kile ambacho kinaendelea kutokea. Kwa hiyo kwangu mimi inaweza ikawa tofauti kidogo na ile hicho swali ambalo umeniuliza. Na kwangu mimi naweza kusema tu mwisho wa siku inabidi tu mchezaji mwenyewe aweze kurejea katika viunga vya Avic Town na kuweza kukipiga. Malizie tu mkataba utakapoisha basi waagane kistaarabu kabisa, bwana mkataba umeisha. Je, mtaniongezea au vipi? Ama watu ambao wanahitaji mimi waje nichukue moja kwa moja niondoke katika klabu ya Young Africans. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kabisa ambacho kifanyika. Mwakani mwezi Mei hapa ni kesho kutwa tu.
Mimi nitakuwa sitakuwa mbali sana na Kimwaga, lakini nitakuwa tofauti kidogo. Kuna ile issue ambayo tu asubuhi pia tuligusia issue ya busara itumike. Yaani kwa kawaida, yani Yanga hawana kosa lolote lile, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mkataba na mkataba unaruhusu. Mfano mwingine, Simon Msuva alivunja mkataba kule Wydad na issue alikuwa hajalipwa, nadhani ilikuwa muda miezi 6 kitu kama hivyo.
Alikuwa hajalipa signing fees yeah.
No, yeah, ilikuwa ni signing fee nadhani na pesa kama mshahara kitu kama hicho, maana kuna muda Wydad walikuwa kwenye changamoto kama hiyo, akawa ameuvunja mkataba akaja akarejea nyumbani akawa anafanya mazoezi.
Signing fees yeah.
Wydad sasa alienda mpaka CAS, lakini majibu yalitoka ni yale yale. No, yani walienda kwenye kesi wakaamuru walipe Wydad, lakini wakawa wameshindwa kumlipa. Msuva akawa amekomaa akaenda CAS, mwisho wa siku akaamriwa vile vile ambavyo ilikuwa wamlipe. Maana yake hakuna mabadiliko. Alichokiandika Edo maana yake ni kwamba baada ya kuona imeshindikana na ukitazama issue yenyewe ilivyoanza ni miezi mitatu kama ambavyo amezungumza. Yaani Feisal kama ni kurejea Avic Town angekuwa amesharejea kitambo sana.
Angekuwa amesharudi.
Kitambo.